Hapana.
Kuna samaki anaitwa Barnaba.
Hifadhi.
Hapana.
Eh.
Kiumbe hiki kilionekana katika bahari karibu na Australia kiasi cha kushangaza dunia kilipoonekana mwezi Septemba mwaka 2017. Muonekano wake ni kama mnyoo ama si mnyoo hivi, you understand?
Mnyoo nini?
Mnyoo wale kama wale minyoo wale.
Wale wa tumboni au nikajua style ya kunyoa, wanasema mnyoo.
Hapana. Kiumbe hiki ambacho ni kipya kiliwahi kutokea na kuonekana duniani, ambapo Rebecca Helm, mtafiti kutoka Woods Hole Oceanographic Institution huko Watanzania ni mbali Marekani, alitegua kitendawili hicho. Kiumbe hicho kiko katika kundi moja la wale wanaitwa Slimias, nataka nisemeje, wale ambao minyoo, yani minyoo mnahitaji kwani?
Mimi siujui uongo wako.
Minyoo. Kuna time inaonekana ama isionekane, si ndio eh? Mpaka utumie vifaa maalum. Lakini pia Diamond Squid anaweza kukua kwa urefu wa mpaka futi 3, uzito wa kilo mpaka 30. Lakini kiumbe hiki kinaweza kutaga mayai mpaka 24,100 au 43,800 kwa wakati mmoja katika moon.
Ngoja twende taratibu madam. Kwa sababu mayai sawa, kama ni kwenye maji unahesabu vipi? Unajua ni 43,000?
Jamani, inahesabika, si unatumia vifaa maalum kwa wakati mmoja eh? Kwa kutumia kama anaweza kukua kwa futi 6 hadi mita 1.8 kwa mujibu wa Helm.
Niokote, endelea.
Lakini mwingine anaitwa Kleptopredator. Sawa?
Movie nimeiona ya Predator, yuko Arnold Schwarzenegger. Predator.
Hapana, sio movie. Ni kiumbe kingine cha ajabu kinachopatikana kwenye maji kinachofahamika kama Cratena peregrina, na wanaopenda kula viumbe hivi vinajitokeza kama katika mfumo ambao vipo katika viumbe vingine, ingawa wanasayansi wengine wanasema kiumbe hiki hupenda kula viumbe vingine baada ya kumaliza kula mlo wake mkuu, hasa nyakati za jioni. Na kiumbe huyu anaonekana muonekano mzuri kama anawaka hivi kwenye maji ifikapo usiku. Kuna mwingine anaitwa Deep Ocean Shark, sawa, ambapo wavuvi wanaovua baharini kwa kina kirefu kwa Ureno, kwa bahati mbaya walimvua kiumbe huyu mwezi Novemba 2017, na wanasayansi hao walikutana na kiumbe hiki cha ajabu kinachojulikana kama nimekwambia anaitwa nani? Deep Ocean Shark, sawa, mwenye meno makali. Na kwa mujibu wa watafiti kiumbe hiki kimekuwa na mabadiliko katika kipindi cha miaka milioni 80, kiasi cha kuelezewa na watafiti kama living fossil, kisichokufa. Anatajwa kuwa na meno 300.
Meno makali. Waliingiza kidole wakahesabu meno makali.
300. Ndio.
Meno makali hayo.
Si walimvua, ambayo ni makali na yanatisha, akiwa na urefu unaweza kufikia hadi futi 5. Sawa, futi 5 si unajua kuzipima. Kiumbe hiki ni ngumu sana kuonekana na watu kwa sababu kinapenda sana kuishi na kuogelea kwenye kina kirefu cha futi 4600.
Walikionaje?
Ndio alikivua bahati mbaya.
Sasa si ngumu kuonekana na watu.
Mwingine ni bone fish.
Huyu Boni fundi. Jamani, hii nchi huru imezidi. Fundi ameingiaje huku Boni?
Bony fish. Ni mzito zaidi kuwahi kutokea kuvuliwa duniani na anapatikana kwenye fukwe za Japan mwaka 1996 ndo alionekana. Alikuwa na kilo 2300. Na wanasayansi walisema aina hiyo ya samaki ama kiumbe huyo ni kutoka katika kundi la mola mola.
Boni kutoka Mola Mola.
Lakini kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa baadaye mwaka huu wa 2017 mwezi Disemba, kiumbe hicho kilivuliwa ama kupatikana Japan, kinafahamika kama Mola Alexandrine.
Boni Mola Mola.
Na miili yao mikubwa na ya umbo la duara kiasi unaweza kukua mpaka urefu wa futi 10. Kwa sababu ya urefu na uzito wao imekuwa ngumu kiumbe hiki kusafirishwa. Usiniulize walikatakata, usiniulize waliponda. Nimemaliza.
Bwana, kuna samaki Diamond, kuna samaki Boni. Kesho utasikia mpya Alexander nilimsahau.
Yani katabia kamadam nikaupigaji upigaji.
Asante.
Thomas kutokea Sekei.
Hapana, me I'm true.
Yani utajua ujui Platinum huyo.
Huyo huyo.
Jen Mali. Madam Regina huwa ananifurahisha na hizo chenga chenga.
Alafu unajua anachokifanya madam, unajua nini bwana mzee?
Sefu Mcharo kutokea Makumiro.
Tuchukulia kama sisi wajukuu sasa.
Hapana, mimi naambia ukweli.
Anatuketisha kwenye busati pale. Nkirwa Mbararia Akio kutokea Nkorwa Meru. Sawa, big up sana kwako. Anasema hadithi za madam zinamfurahisha sana. Yuko na sisi Samboy.
Sio hadithi hizi, ni tafiti.
Bora hata amegundua kwamba hizi simulizi.
Ni hadithi. Hadithi ndio ile ukiambiwa hadithi unasema ke uongo njoo.
Njoo
Basi uongo ulikuja.
uongo madam. Chenga chenga hizi.
Chenga chenga hizo. Naweza kuambiwa bana changanya na zako.
Za kwako. 0655 9564 66 The Starlinks Training Institute.
6 6.
Big up sana kwao. Anasema big up kwa madam na chenga chenga za leo. Anasema tamu sana.
Uongo ulioshika.
Baraka kutokea anaitwa mbona sioni tena. Sawa. Baraka yuko duka bovu. Sawa. Baraka, big up sana kwako. Mtaalamu wa kuendesha baiskeli kinyume nyume Kisongo pale, yuko na sisi 0655 956 466.
Kutoka Kisongo pale kiwandani.
Kitumwi yuko Morombo anasema kwani madam leo kanywa nini?
Asante.
Ameuliza hivyo. Anaitwa Kitumwi yuko Morombo pale. Haya.
Madam umekunywa nini bwana asubuhi?
Nitakuwa amekunywa mbege huyo.
Sijakunywa bado. Hapana, mpaka asubuhi. Seriously.
Kwani mbege ina muda?
Mbege anakunywaga mchana. Usimpangie yeye ndo
Mbege haina muda.
My dear, my dear.
isikiliza. Yeye unaona ana haki ya kubisha kwa sababu yeye anajua muda anaoinywa.
Asubuhi mapema nisinywe chai. Stop that. Kweli?
Unainywa saa ngapi madam? Mchana, sio asubuhi.
Sinywi.
Si umeona?
Me, I don't do that. I don't do that.
Yeye unamlazimisha asubuhi.
Turn it up. Turn it up. Turn it up.
Sauti za burudani zinasikika kwenye spika na masikio yako. Dozi kamili ya muziki asubuhi ya leo tunayo kwenye serikali ya asubuhi, na hii ni dozi ya kwanza kwenye Mega Morning na DJ.